Baraza la Michezo la Taifa BMT likishirikiana na TFF, vyombo vya habari pamoja na wadau wengine wa michezo wamezindua tuzo maalum za michezo watakazopatiwa wanamichezo pamoja na timu zilizofanya vizuri kwenye msimu husika. Tuzo hizo kwa mara ya kwanza zinatarajia kufanyika Machi 17 mwaka huu katika ukumbi wa Mlimani City, huku lengo likiwa ni kuenzi, kupongeza na kukumbuka mchango wa maendeleo ya michezo hapa nchini.
Tutakuwa na timu bora zilizofanya vizuri, tutakuwa na wachezaji waliofanya vizuri katika michezo yao, na baadaye tutakuwa na mwanamichezo bora kama nilivyosema, wa kike na wa kiume, wa kike na wa kiume kwa wenye ulemavu, wa kike kwa wa kiume kwa watoto ambao wana kutokana na michezo ya shule. Sasa kigezo kikubwa, na hili ni muhimu, tungependa tusikilizane, ni ushiriki na kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Ushiriki na kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kimataifa, zoni. Fanya vizuri kwenye zoni, utapewa heshima yako. Sasa zile zoni kubwa za bara letu la Afrika. Alafu mashindano ya Afrika na mashindano ya kidunia. Hivyo ndio vigezo vikubwa. Kwa hiyo wote ambao watapata tuzo ni wale ambao wamefikisha timu zao huko na wakafanya vizuri. Kufika timu zao huko peke yake hakutoshi. Lazima ufike huko na ufanye vizuri.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.